Msimamo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kuhusu tamko lililotolewa na Mswahili mmoja anayejiita Sugu juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoani Mbeya katika sherehe za Mei Mosi. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwa umakini wake wa ufuatiliaji wa habari na matukio mbalimbali ya kila siku yanayotokea katika nchi yetu kimepokea taarifa ya kijinga iliyotolewa na mbunge wa Mbeya mjini wakati akichangia bungeni jijini Dodoma. Naomba ninukuu. Napenda nimpongeze Rais kwa kukubali mwaliko wa wafanyakazi Mei Mosi kuja Mbeya kuwa mgeni rasmi. Pamoja na kwamba anakuja kwenye shughuli ya kitaifa, lakini Mbeya wanamsubiri sana, sababu ni sehemu ambazo hajakanyaga kabisa toka awe rais. Ni waase wanaoshughulika na ile protokoli ya rais wajaribu kuwazuia Chama cha Mapinduzi wasitake au kujaribu kutumia ujio wa rais ambao ni ziara ya kiserikali kwa maslahi ya chama chao, kwa sababu wanaweza wakavuruga ziara ya rais, kwa sababu Mbeya ni cosmopolitan, imejichanganya sana. Kuna vyama vyote vinatamalaki sana, vipo vyama ambavyo vinazidi idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hususan jiji la Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kunukuu matamshi ya Mswahili huyo, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinamshangaa sana mbunge huyo kwa maneno aliyotamka. Inadhihirisha kwamba kweli wapo wabunge ambao wameingia bungeni kwa bahati mbaya. Vijana wa mji wanaita zali la mentali, kwamba ameshindwa kutambua kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mwenyekiti wa CCM. Hata hao ambao amesema wawazuie wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushiriki ziara ya rais ni CCM. Hata sherehe za Mei Mosi zinazotarajiwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa 5 2019 ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 17. Na mwelekeza asome Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 39 kifungu cha kwanza C. Lakini Mswahili huyu anawabagua wana CCM wa Mbeya kana kwamba wao sio wa Tanzania na kuamua kuvunja Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 1977 ibara ya 20 kifungu cha kwanza mabano. Kwa kumsaidia na mwelekeza Mswahili huyu asome katiba ya CCM ibara ya 98, ibara ya 101 kifungu cha kwanza E, ibara ya 103 kifungu cha kwanza D, ili atambue vizuri kwamba kuna mahusiano gani kati ya CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 177 sura ya 8, wajibu wa CCM ni kusimamia utekelezaji wa ilani ikiwemo wafanyakazi wote watakaoshiriki Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 2019. Baada ya ufafanuzi wa vifungu hivyo vitakavyomsaidia Mswahili huyo ambaye amechaguliwa kwa zali la mental, Chama cha Mapinduzi kinampa taarifa ifuatayo. Moja, vijana wa CCM maelfu kwa maelfu pamoja na wana CCM wote kwa ujumla mkoa wa Mbeya wamejipanga kikamilifu kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakiwa wamevalia kijani na njano kila kona ya miili yao. Mbili, anapaswa kutambua kwamba wanajiji la Mbeya hasa vijana walishashtuka kwamba 2015 walibugi baada ya kuona kazi kubwa na ya kasi inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Mbeya, hususan jiji la Mbeya. Wamechoshwa na usanii wa vyama ambavyo vinaibuka wakati wa uchaguzi, vinapewa ruzuku kila mwezi, lakini ukiwauliza Mbeya mjini mna ofisi ya wilaya, watakwambia hatuna. Ofisi ya kata watasema hatuna, ya tawi watasema hatuna. Ukiwauliza ruzuku mnapeleka wapi, watasema tumenunua magari ya Mchaga fulani. Tatu, tunataka kumwambia kwamba Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya kinachoongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kinatimiza wajibu wake ipasavyo, kusikiliza shida za wanambeya, kusema na kutatua shida zao. CCM awamu ya 5 mkoani Mbeya kimekuwa sauti ya wanyonge wakati wote, hivyo asitegemee kupata hata mtaa mmoja katika chaguzi zijazo. Ndugu waandishi wa habari, tunampongeza Mswahili huyu kwa kuwa ni mwanamuziki, ila pia ameshtuka dili mapema, ndio maana akaanzisha hoteli yake.
Muda unahesabika, ajiandae kurudi katika kazi yake ya muziki au kuwa mhudumu wa hoteli yake, sio kuwa mbunge wa Mbeya mjini tena. Mwisho, tunamtaka asitafute kiki kwa mambo mepesi na asione aibu kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Awahi kabla mlango wa neema haujafungwa, akichemsha itakula kwake.